Habarini ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya KEMETZMEDIA. Kama kawaida yetu huwa hatuchoki kwa ajili ya kuwapatia elimu inayohusiana na afya kwa ujumla, sana sana kuhusiana na magonjwa tofauti tofauti. Kama kawaida yetu huwa hatuchoki, huwa hatupoi kwenye kutoa elimu, ndio dhumuni letu na lengo letu. Leo mtakuwa na mtaalamu wenu Dr. Ken Edwin. Naomba tuwe pamoja kwa ajili ya kupata elimu kwenye hili gonjwa ambalo nitawaelezea hivi punde. Leo nataka niwaletee moja ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Huu ni ugonjwa maarufu sana na huwapata watu wengi sana katika rika tofauti tofauti. Huu ugonjwa kwa lugha yetu ya Kiswahili unaitwa ugonjwa wa kisukari au ugonjwa wa sukari. Kwa lugha ya Kimombo, kwa maana lugha iliyopanda meli, inaitwa diabetes mellitus, kwa maana DM. Kwa kifupi, kwenye mwili wetu kuna ogani moja muhimu sana ambayo inaitwa pancreas au pancreas. Hii pancreas huwa inatumika katika mazingira tofauti tofauti. Kuna juisi ambayo tunaita pancreas juice ambayo huzalishwa na hiyo pancreas organ kwa ajili ya kwenda kurutubisha chakula. Katika hiyo pancreas kuna homoni huwa inazalishwa. Hiyo homoni inaitwaje? Hiyo homoni inaitwa insulin. Kwa hiyo hii insulin ambayo inazalishwa na pancreas organ au pancreas gland yenyewe sasa ndiyo inayotumika sasa kucontrol au kwa maana kudhibiti au kurekebisha ile sukari inayozalishwa na vile vyakula tunavyokula au sukari inayozalishwa na sehemu tofauti tofauti ya mwili na kwenda kwenye seli tofauti, seli za organ tofauti tofauti za mwili kwa ajili ya kuweza kuupa mwili nguvu. Kwa hiyo sasa katika hiyo pancreas kuna seli ambazo zenyewe huzalisha hiyo homoni ambayo inaitwa insulin kwa ajili ya lengo la kucontrol, kwa maana kuidhibiti au kufanya regulation, kwa maana kurekebisha hiyo sukari ya mwili baada ya kula vyakula tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa twende sasa tuone sasa kwa mfano sasa inakuwaje hadi sukari ya mwili inakuwa ipo juu kuliko kile kiwango cha kawaida kinachotakiwa. Kama nilivyowaambia, kuna hiyo homoni ambayo inazalishwa na cells ambazo ziko kwenye hiyo pancreas ambazo tunaziita islet Langerhans, ambayo kuna beta afu kuna alpha. Kwa hiyo hizo cells ambazo zinazalisha hiyo homoni inayoitwa insulin zikipata changamoto, sawa, zikipata changamoto, hiyo changamoto inaweza ikawa umezaliwa nayo, kwa maana kwenye familia kuna mmoja wenu, kwa maana upande familia nikimaanisha anaweza kawa baba, mama Akawa bibi, mjomba, ba mkubwa, ba mdogo, mmoja wenu labda ana hiyo changamoto ya hizo cells ambazo zinazalisha homoni kukua zipo abnormal, yani kwa maana abnormality hazipo kawaida. Kwa hiyo inatengeneza hiyo changamoto kwa maana ule ufanisi wa hiyo insulini unakuwa haupo. Inaweza ikawa isizalishwe kabisa hiyo insulin au ikazalishwa kwa kiwango kidogo sana. Yeah, ndio inaweza ikapelekea sasa ile sukari ambayo unaipata kupitia vyakula tofauti tofauti kushindwa kudhibitiwa au kushindwa kufanyiwa mchakato kutokana na changamoto ya hiyo pancreas ambayo imepelekea hiyo insulini isiwepo ya kutosha. Kwa hiyo unakuta sukari kwa kiwango kikubwa inakuwa inazagaazagaa na haiendi kwenye zile seli tofauti tofauti ili ziweze kutumika, nikimaanisha seli ambazo zipo kwenye moyo, zipo kwenye ini, zipo kwenye figo. Kwa unakuta ile sukari haifiki na kwa kiwango kikubwa inabaki kwenye damu. Kwa hiyo sasa kupitia hizo changamoto ambazo kama nilivyosema inaweza ikawa ya kurithi, inaweza ikawa ya ugonjwa, inaweza ikawa ya ugonjwa ambao tunasema yale makubwa ambayo yanaweza kusababisha kinga zako za mwili zikapambana zenyewe kwa zenyewe na zikaenda kushambulia. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya sukari. Unaweza ukapata kwa kupitia hizo changamoto, japo zipo nyingi, hizo ni mfano. Kwa hiyo hizo changamoto ukizipata inasababisha hiyo pancreas ya kushindwa kuzalisha hiyo insulin. Kwa hiyo ikishindwa, maanake ile sukari haifanyiwi mchakato, haifanyiwi process, haifanyiwi regulation. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa inabaki kwenye damu na kutengeneza huo ugonjwa unaoitwa diabetes mellitus, kwa maana sukari kuwa nyingi kwenye mfumo wa damu. Twende tukaone sasa, baada ya kujua maana ya hiyo kisukari au diabetes mellitus, twende tukaone yenyewe imegawanyika katika makundi mangapi. Yapo makundi mengi kama matano hivi. La kwanza tunaita diabetes mellitus type 1 au type 1 diabetes mellitus. Ya pili inaitwa type 2 diabetes mellitus. Alafu ya tatu tunaita gestational diabetes mellitus. Kwa maana hii type 1, type 2 anaweza akapata mtu yoyote, ila gestation diabetes mellitus hapa anapata mjamzito. Alafu nyingine tunaita modified young age diabetes mellitus. Kwa hiyo hii mara nyingi inawapata tunasema vijana. Kingine tunaita latent autoimmune diabetes. Hii mara nyingi inaweza ikatokea kwa wazee. Kwa haraka haraka naweza nikazisema hizo ndio aina za diabetes mellitus au kisukari. Katika somo hili la kisukari nitaelezea hizi aina zifuatazo. Nitaielezea diabetes mellitus type 1 kwa maana type 1 diabetes mellitus. Alafu pia Nitaelezea type 2 diabetes mellitus. Na hapa pote nitapita, tutaona maana ya hiyo ya kila type na tutaelezea moja moja. Tutaiona maana ya hiyo type, alafu tutaona visababishi kwa maana risk factors, tutaona dalili na pia tutaona kwa mfano utajuaje au na vipimo gani unaweza ukafanya kwa ajili ya kugundulika kwamba una sukari au hauna sukari ukiacha hizo dalili. Cha pili tutaona ni jinsi gani tunaweza kujilinda hususa kwenye masuala ya vyakula. Alafu kingine tutaona madhara, japo mara nyingi kwenye dalili, matibabu na madhara hazitofautiani sana hizo type 1 na type 2, isipokuwa visababishi ama kwa maana risk factors au causes, visababishi au vihatarishi ndivyo vinavyotofautiana, lakini almost dalili, matibabu yanakuwa the same, japo kuna stage fulani ikifika ndio muda mwingine kunakuwa ni tofauti. Nashukuru sana kwa kuwa nanyi mtaalamu wenu Dr. Ken Edwin kwa kupata angalau kwa ufupi maana ya huu ugonjwa wa sukari kwa lugha ya Kimombo diabetes mellitus. Kwa hiyo naomba mkae mkao kwa ajili ya vipindi vinavyofuata sasa, hasa sasa kwenda kujua type 1 ni nini, alafu kujua na type 2 ni nini. Kwa hiyo natumaini tuko pamoja sana. Asanteni sana kwa kuwa nami. Msisahau kusubscribe, kucomment, kushare. Asanteni sana.